Nimesikia mnatoa mikopo kwa watumishi wa umma, nikiomba leo leo mnatuma.
Watu wanne wamenusurika kifo katika ajali iliyohusisha magari mawili ya mizigo, moja aina ya Fuso lenye namba za usajili T496 DDB lililokuwa likitokea Dar es Salaam kuelekea Morogoro mjini kugongana uso kwa uso na roli lenye namba za usajili T248 EAE lililokuwa likitokea Songea kuelekea Dar es Salaam. Kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro, kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi Fortunatus Musilimu amesema ajali hiyo imetokea asubuhi ya leo Oktoba 20 mwaka 2022 katika eneo la 88 manispaa ya Morogoro.
Naitwa Kamishna Msaidizi Mwandamizi wa Polisi Fortunatus Musilimu, kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro. Ni kwamba leo majira ya alfajiri tarehe 20 mwezi wa 10 mwaka huu wa 2022 katika eneo hili la 88 Oilcom imetokea ajali ambayo imehusisha magari mawili na kusababisha majeruhi. Magari yaliyohusika katika ajali hii ni gari lenye usajili namba T 496 DDB. Hii ni aina ya Mitsubishi Fuso na hii ilikuwa inaendeshwa na dereva aitwaye Thomas Joseph Ngondera. Huyu ana miaka 42, ni mkazi wa Dar es Salaam. Gari hili lilikuwa linatoka uelekeo wa Dar es Salaam kuja mkoani Morogoro. Na gari jingine ni gari lenye namba za usajili namba T 248 EAE. Hili ni lori aina ya Howo na kampuni ya Ovans Construction ya mkoani Mbeya, lakini lenye tera namba T 250 EAE, na hili lilikuwa linatoka Songea kwa maana uelekeo wa Morogoro kuelekea Dar es Salaam, na hili gari lilikuwa linaendeshwa na dereva aitwaye Brighton Emilian. Huyu ana miaka 36, ni mkazi wa Songea. Chanzo cha ajali hii ni kwamba hili gari aina ya Fuso hili hapa lenye namba za usajili T 496 DDB lilikuwa linalipita gari jingine kwa maana ya kuovertake bila kuchukua tahadhari na kwenda kugongana na lori aina ya Howo. Na katika ajali hii kuna majeruhi mmoja aitwaye Sidney Mwaka. Huyu ana miaka 36, ni mkazi wa Songea na amepata majeraha sehemu za pua na amelazwa katika hospitali yetu ya rufaa ya mkoa wa Morogoro akiendelea na matibabu. Lakini vile vile kuna abiria watatu ambao walikuwa katika gari hili lori aina ya Howo ambao wao wametoka salama, kwa hiyo hawakupelekwa hospitali kwenda kutibiwa.